Nikamwambia Rosie mambo na kazi. Akaniambia sasa ni kujiuza, utajiuza ndio utafute pesa ya kunilipa na ulipe hii nyumba na utumie watoto wako. Msichana mmoja kwa Facebook alikuwa India akaniambia toroka, au watu hawakupeleki mahali pazuri, utauzwa tena na tena na utauziwa wa Nigeria na hao magangster. Kwa majina naitwa Ann Wanjiku Kariuki, naishi Kajiado, maeneo ya Ngong, Matasia. Na nikienda India nilipelekwa na rafiki yangu, sikutaja jina hapo mbeleni, anaitwa Rosemary Wairimu. Tunajuana kutoka utotoni. Akaniambia nikamwambia naenda Saudi kazi. Akaniambia achana na Saudi, kuja India kuna pesa. Na juu alikuwa anajua situation yangu, naweza sema hivyo, ile madeni nilikuwa nayo. Akaniambia niende India kuna kazi. Na wakati passport yangu ilitokea within few days, ticket na visa ilikuwa imetoka. Na mimi nikasafiri nikaenda mpaka India. Nikafika India date 25 na wakanikujia airport vizuri na tukafika mpaka nyumbani. Nikakaa almost a week bila kazi. Akanipeleka huko kunizungusha huko India mpaka kwa bar, birthday yake ikafika, tukaenda. Tukiwa kwa birthday yake wakaletana juu na bwana yake almost kufight. Nikamwambia tuende, akaniambia nifuate huyo mwanaume kama nataka kumfuata. Na juu mimi sijui huyo mwanaume, nikaongojea tu nitoke na Rosie juu ni yeye najua. Tukatoka tukafika nyumbani. Kai. Vita ikaanza. Nikamuuliza Rosie mambo ya kazi, akaniambia we tulia. We hujui India, ni mimi nilikuleta India. Najua alikuwa ameniambilia kazi ya kuosha hospitali na kuna kampuni factory ya human hair. Mimi nika-agree na yeye na nikaenda nikafika May. May ndio tumeanza kukosana na Rosie. Akanifungulia sites, akaniambia nitakuwa namchatia before aniorganizie kazi kwenye naenda. Nikaanza kuchat, wanaume wanakuja, anaenda na wao, wengine anapush kwangu. Kuna siku muhindi alikuja, nikaambiwa nivae tu bra na pant, nikamkaribisha, tukaingia na yeye. Mi nikafeel tu uchungu, nikaanza tu kulia huko peke yangu. Akaniuliza ni nini, nikamuelezea kila kitu. Na kumuelezea kila kitu, alinipeanga 5000 na on top akanipea 2000. Na nikapea Rosie. Na huyo muhindi akaniambia upretend tumefanya na uende uoge. Na hivyo ndivyo nilifanya. Tukakaa hivyo Rosie akitafutanga wanaume hivyo, tukisumbuana. Nikamwambia Rosie mambo na kazi. Akaniambia sasa ni kujiuza, utajiuza ndio utafute pesa ya kunilipa na ulipe hii nyumba na utumie watoto wako. Mi nilianza tu kulia, nikambembeleza anipatie passport yangu ili niweze kwenda Saudi, nitamlipa pesa zake. Hiyo siku nikatorokanga. Nikaendanga mpaka polisi, nikapeangwa kwa kulala. Na nililala na watoto kama mayatima. The following day nikarudishwa polisi, au polisi wakaniambia tu nirudi the same place huko kwa Rosie. Nikarudi, nikapigia Rosie, wakakuja, akaleta mama akaniongelesha. Akaniambia juu nimeshafika India niendelee kufanya hiyo kazi. Najua sikuwa na option, mi nikakubali. Rosie akaniachia nyumba na akaenda. For the whole week sikuwa na food. Huko ni maji tu ilikuwa. Nikimpigia ananiambia nifanye kazi ya malaya ndio niweze kununua chakula na nilipe rent. Tukakaa, akatuma msichana rafiki yake. Huyo msichana akakuja anaitwa Mim, Mluya. Akanikujianga. Kunikujia aliniambia vaa, chukua bag tuende. Nikamuuliza tunaenda wapi?
Akaniambia wewe vaa tuende. Nikamuuliza ako wapi Rosie, akaniambia ako kwa gari. Nikaenda kuchungulia, sikupata Rosie, niliona tu wanaume wawili. Akapigia Rosie akamwambia nimekataa kwenda, yeye wakaenda nao wanaume. Mimi nikaingia kwa nyumba, nikaanza kuambia watu venye kunaenda, ndio nikaelezea mpaka akina Julie. Msichana mmoja kwa Facebook alikuwa India akaniambia toroka, hao watu hawakupeleki mahali pazuri, utauzwa tena na tena. Na utauziwa wa Nigeria na hao magangster. Na juu nakumbuka Rosie alikuwa ameniambia anaweza waleta wani rape both sides na hakuna kitu nitafanya na nitalipa deni yake. Nikatoka tu mimi nikatoroka. Ndio nikapewa kwa kuishi na huyo msichana mwenzangu. Rosie akaanikwa na Wairimu wa Kimani. Juu niliambianga mpaka Wairimu wa Kimani. Akaanikwa. Rosie akanipigia akaniambia kuanikwa hiyo sio shida kwake juu nimempeleka polisi na nikamstaki kwa embassy, hakuna kitu kubwa kwake. Nikasema ni sawa. Nikapatana na kuna jamaa alipata namba zangu kutoka Facebook, alipewa na Julia, anaishi Mumbai, anaitwa Eric. Eric akanishikanisha na lawyer wawili, moja Mkenya mwingine Muhindi. Wakanielezea venye nitafanya if Rosie atakataa na passport. Na kuna private investigator wa Kenya anaitwa Hassan Hassan, pia yeye alinisaidia sana. Wakatumia embassy email na zile simu embassy ilikuwa inapigiwa. Embassy wakaongea na Rosie kivyao, ndio passport ikapeanwa. Ndio nichukue video yangu, Rosie alinipigia simu na akaniambia kwa kwake niende nichukue passport. Nikachukua cab, tuk-tuk, watu wakaniambia nisiende juu niliwa update na nikawaambia naendea passport yangu, Rosie amesema niende. Nikaenda mpaka huko nikampigia missed call 9, Rosie hakuchukua. Nikajua tu huyu msichana anataka tu kunitesa. Mi nikachukua tu hatua na nikachukua video na nikatumia watu wenye nilitumia, na ndio hiyo ikaenda viral. Sijaribu juu hata Rosie kuna wasichana wawili alikuwa na procesia, wasijaribu. Mwenye ataona hii video usiende, asikudanganye, usiende, usijaribu kuenda. Juu ukienda huko utadanganywa tu. Hata mwenye nilitoka kwake alidanganywa na saizi anateseka tu.
Kaona huyu msichana akilia sana, na hiyo kitu ikanigusa sana, na nikaamua mimi mwenyewe nimsaidie yeye kutoka India, nikamlipia yeye ndege hadi huku. Nikasema wacha nikuje hapa na Shepa, nikuje nimkaribishe yeye nyumbani na tu condemn hii maneno ya kazi ya nchi. Serikali kwa ukweli haijakuwa ikitilia maanani mambo ya kazi ya Wakenya nje. Watu tumeona watoto wengi sana ya watu wamekufa Saudi Arabia, tumeona watu wameenda Qatar wakarudi nyumbani bila kazi, watu wameenda Dubai, na unaona huyu ameenda India. Kenye inamaanisha ni kwamba watu wengi wako India na watu wengi wanateseka. Kwa hivyo ningetoa wito kwa serikali, hii maneno ya our agents wakuwe vetted, because watu wanakuja wanapeana uongo, watoto wa watu wanaenda kule, alafu unakuta mtu ameletwa akiwa hata maiti. Nimeona watu wengi sana wakiwa wameletwa akiwa maiti. Nimesikia mwingine, kuna msichana mwingine huku Kajiado North mwenye ameenda huko akachomwa mkono, saizi hana mkono. So bahati mzuri kwa huyu, yeye ameenda amerudi akiwa mzima. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Na agents wazuri na tuwe na watu na tunakuwa tuna link na wale pahali wanapelekwa kazi, ndio tuweze kujua wakienda huko wanafanya kazi gani, kwa sababu wengine wanaenda kuteseka nje. Na ningeuliza watoto wetu, tafadhali muwe very careful kujua ni wapi mnaenda wakati ule mnaenda hizi kazi za kwenda nchi za nje.
Mtu anataka kwenda for greener pasture, lakini ubaya ni mtu anajua mahali anatoka, lakini aendako hajui ni wapi. So kwa hivyo tungelitaka serikali iweke sheria na ipitishe sheria ya wale watu ambaye ni agents, wale ambaye wanasafirisha watu kule nje kuwatafutia kazi, kwa sababu ni kweli wengi wameumia kule, na hata hivyo hivyo tu hata vifo vimepatikana kule. Kwa hivyo tungelitaka serikali Hii ambayo ipo na Uhuru Kenyatta, kwa sababu tunajua anajaligi masilahi ya watu wake, kama vile tuliona wakati ule kulipokuwa na wakati wa tribal clashes, alikuja na akasaidia watu hata kama yeye hakuwa kwa mamlaka. Wakati huu ako kwa mamlaka, I make sure kwamba sheria kama hizo imetengenezwa na imepitishwa, ndio watoto wetu, kwa sababu lazima wasafiri watafute kazi za nje, ndio iwe na sheria ambayo itawasimamia, na pia kama ni embassy ya hapa na kule aendako ziwe kwamba ziko katika mawasiliano mzuri ya wale ambao wanasafiri huko, wawe na nafasi mzuri, wakifika kule wanakuwa ni free kuingia kwa embassy, ndio at least wa grievances zao waweze kuwa.
Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.